Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba wakati Mheshimiwa Waziri anakuja kuzungumza, hasa Waziri wa Fedha, kwa sababu wizara zote ambazo zimewasilisha bajeti hapa tumeona kila sehemu Wizara ya Fedha haitoi fedha kwenye wizara husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2017/18 fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umeme wa REA unapatikana ilikuwa karibuni milioni 938. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha iliyotoka ni karibuni milioni 228.6 ambayo ni asilimia 39 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana, tunakaa humu bungeni, nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunachotenga lazima kiende kikafanye kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hazipelekwi na hakuna kazi yoyote inaenda kufanyika pale. Hasa kila siku tutakuwa tunakuja hapa tunakaa tunapanga bajeti alafu hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa haina maana kabisa. Kama tumetekeleza miradi ya maendeleo kwa asilimia 38, 39, tafsiri yake ni kwamba bajeti hii tunayokaa ya 18 19 tunakwenda kutekeleza miradi ile ile ambayo tulikuwa tumepanga katika bajeti iliyopita. Sasa huu sio mfumo mzuri wa kibajeti. Ni lazima tunapotengeneza bajeti ni lazima tukatekeleze kile ambacho tumekipanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi haisongi mbele, inarudi nyuma. Hiyo lazima lieleweke namna hiyo Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na wizara yake kwa kweli wanalirudisha nyuma taifa hili. Na ndio maana hata kwenye bajeti iliyopita nikasema ni kuna tatizo kwenye Wizara ya Fedha, kwa sababu hawaoni umuhimu wa kupeleka fedha kwenye miradi ambayo inakuwa imeshapangwa kwa kipindi hicho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo lingine ambalo ni lazima tulitazame sana kama nchi. Taifa hili sasa hivi karibuni idadi ya wananchi ni karibuni milioni 54. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuamini wananchi ambao tuseme kaya ambazo zinapata umeme sasa hivi hazizidi kaya milioni 2.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuko nyuma sana. Ni lazima serikali ihakikishe kwamba inapanga fedha za kutosha na kuhakikisha kwamba fedha hizo zinakwenda na zinatekeleza miradi. Hiki kiwango ambacho tunacho sasa hivi cha kaya za watumia umeme katika nchi hii kwa kweli tuko nyuma sana. Na hata wakati unafikiria kwamba nchi itakuwa ni ya viwanda, inawezekana tunafikiria jambo ambalo hatuwezi kulitekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuangalie kwanza wananchi wetu wanapata umeme kiasi gani, alafu ndio tutakwenda kwenye hicho ambacho tunakifikiria zaidi. Lakini kama hata wananchi wanashindwa kupata umeme, leo tunafikiria kwamba nchi hii itakuwa ni ya viwanda, ndugu zangu, itakuwa ni mambo ambayo hayatawezekana kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme wa REA ulikuwa ni mkombozi muhimu sana kwa wananchi wa vijijini. Lakini umeme huu Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi mwaka 2014 wakati tunaanza awamu ya kwanza mpaka awamu ya tatu tulitegemea kupeleka umeme kwenye vijiji 12,268. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo tumepeleka kwenye vijiji 4730 tu. Tafsiri yake ni kwamba malengo ya mwaka 2021 yatafika wakati bado hatujafikia malengo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza, tunapanga na tunashangilia ndani ya bunge humu kwamba serikali inatekeleza vizuri au nani ilani yake ya uchaguzi na inatekeleza miradi mbalimbali, lakini ni zero kabisa katika utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema ni lazima serikali sasa ihakikishe kwamba inatenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda kutekeleza kama ilivyopangwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye umeme wa REA pia tunaona gharama ni kubwa sana kwa wananchi. Kodi kwa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia umeme ambavyo ukinunua umeme wa shilingi 30,000 leo hii unalipishwa, yani unalipa kodi mbalimbali, unalipa REA shilingi 245 na senti 90, unalipa EWURA leo unalipa 737 na senti 71, lakini EWURA unalipa 245.9 na VAT unalipa shilingi 4426.22. Ukijaribu kuangalia unaona kabisa kuna shilingi 5490 na senti 80 unalipa kodi.
Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani, yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana.
Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa, anakwenda nani yule, anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.